Bali katika namna ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufurahi kwa yale aliyokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyatekeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mambo mengi. Kwa namna ya kumwenzi na kumthamini mtume wetu ni kuyapokea mafunzo yake na kuyafanyia kazi na kujitahidi kuyafanyia kazi. Hiyo ndio sawa na kumtaja vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali makubwa katika yote ni kukaa kujifunza kumjua ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huu ni katika msingi madhubuti sana, miongoni mwa misingi aliyoitaja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, ambao hawa watu wanamuona kwamba ni adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye katika misingi mitatu mikuu aliyoitaja ataja kwamba jambo la kwanza ni maarifatul abdi rabbah wa ma'rifatu nabiyhi sallallahu alayhi wasallam wa ma'rifatu dinihi bil adilla. Ni mtu kumjua Allah Mola wake na kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama humjui Mtume sallallahu alayhi wasallam huwezi kumpenda, na kuijua dini yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa dalili. Kwa hiyo haya ni mambo watakiwa wewe uvane nayo kila siku, na yale ya msimu wayafanya kimsimu vile vile kila Jumatatu, na sio kila tarehe 12 ya mfunguo 6. Hilo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wala maimamu, si Imamu Abu Hanifa wala al-Imamu Malik wala al-Imamu Shafi'i wala al-Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahumullahu ta'ala, hawakulifanya hilo. Na kwamba ikifika tarehe 12 tusikia midundo, hilo halikuweko, na wao wenyewe wajua, lakini wasema lakini kama wao hawakufanya basi ndio nini? Ndio nini? Ni bid'a, si katika dini. Lau kana khairan lasabaquna ilayhi.